Upande wa pili wa zakatul fitri. Zakatul fitri ni zaka inaitwa zaka ya chakula, ambayo nayo pia imewajibishwa Waislamu kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar aliposema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar anasema amefaradhisha, amewajibisha zaka ya fitri min Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Kisha akaendelea ala al-abdi walhurru wadhakara waluntha walkabiri wassaghir min almuslimin, ni juu ya wenye kuitoa hiyo, awe ni mtwana, awe ni huru, awe ni mwanamme, awe ni mwanamke, awe ni mkubwa au mdogo, anawajibika kutoa zaka ya fitri katika Waislamu. Ina maana huu ni wajibu umefaradhishwa kwa nani? Kwa Waislamu. Lakini basi ni nani ambaye anawajibika kutoa zaka ya fitri? Ni wale matajiri tu ambao wanamiliki mali nyingi, ambao wana nisabu za mali? Hapana ndugu zangu, ukiangalia kiegezo cha nisabu ya mtoa zakatul fitri utakuta wengi wetu hapa tunawajibika kutoa, wengi wetu. Kwa nini? Wanakubaliana wanachuoni kwamba anayewajibika kutoa zaka ya fitri ni yule ambaye ana chakula cha Idi chake yeye na wanawe anaowalea pamoja na wake zake na kila ambaye yeye anawajibika kumtunza, kumpa nafaka, akawa na ziada, basi ile ziada yatakiwa itolewe zakatul fitri. Sasa mkijiangalia wenyewe hapa, kweli siku ya Idi hamna chakula cha ziada? Tukisema chakula, si lazima kile chakula chenyewe. Je, ziko fulus, pesa ambazo unaweza ukanunua chakula cha ziada? Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba wengi wetu tunawajibika kutoa zaka ya alfitri. Tatizo nakumbuka likuweko nyuma huko, bali hata wenzetu wengi wanasunna walikuwa hawafahamu mambo haya, lakini kwa kukariri madarasa na mazungumzo kama haya wameelewa. Kwa sababu zamani hujitokeza watu ambao wanafanya wajibu wa ziada, kwa sababu yeye mtu tajiri pengine na watoto watano sita. Hesabu ya zaka ya fitri ni kwamba kila mmoja anatakiwa kwa vipimo vya sasa wastani kutoa kilo 2.25.